Mfalme alitembea peku bila viatu. Mfalme Daudi alitembea peku. Dhambi lazima iondoe uhalali wa maisha yako na vitu ambavyo ni vya msingi. Kama Daudi alitembea peku, mfalme wa nchi, president wa nchi, anatembea peku hivi barefoot, hana viatu, anapanda mlima analia. Mfalme anatembea, anapanda mlima analia peku kwa sababu ya dhambi. Mabibi na mabwana, ni dhambi gani uliotenda ambayo imekuacha peku? Na wakati anatembea peku, akatokea mtu mmoja akaanza kumlaani Daudi, akamsema vibaya mno, akamlaani Daudi, akamfanyia mazomeo, mazomeo makubwa kabisa. Unamzomea mfalme wa nchi? Akasimama akazomea kabisa kabisa. Anaitwa Shimei. Na wapendwa, uovu wowote lazima akina Shimei wawepo wa kukuzomea. Yaani Shimei kwako ni mtu ambaye ulikuwa unamtuma kwenda kubrush viatu, lakini saa ya kutembea peku, manake Shimei alikuwa mtu wa jamaa ya nyumba ya Sauli ambayo ilikuwa duni mbele za macho ya Daudi. Lakini Shimei akasimama anazomea na anamlani Daudi. Anamwambia, nenda zako, nenda zako, mtu mwenye damu. Mungu ameruhusu uovu kujie, mtenda dhambi, tapeli. Oh, kulikuwa kuna mashujaa waliokuwa pale, akina Abishai, mashujaa wana wa Seruya wenye ushujaa. Akasema huyu mtu hawezi kutukana namna hii, akamtukana mfalme. Daudi akawaambia, mwacheni, msimguse, kwa sababu Mungu ameruhusu anilaani, na pengine laana yake itapunguza mapigo. Daudi alijua kwamba ninakinywea kikombe, uovu niliofanya umenirudia. Ni kama anavyohubiri hapa, hata yeye mwenyewe ukiangalia angalia namna biashara yako ilivyokufa, namna ulivyo na madeni, namna unavyopitia mahali pagumu, namna ambavyo dhambi imekusumbua, namna ambavyo umekataliwa kwenye jamii, namna ambavyo kipawa na karama na huduma imekufa, namna ambavyo hauna hata hela ya kulipa kodi za nyumba, you know kwamba dhambi imekurudia, uovu umerudi katika nyumba yako. Na kuna akina Shimei sasa, mashangazi zako. Akina Shimei, shoga, unajua kwenye kwaya, unajua nini, gari labda kaacha gereji. Kaacha gereji. Gari, nyumba imechukuliwa na benki, huna habari. Akina Shimei hao. Wewe unakuja zako unajidai kuchukua na ufunguo bandia, unakuja nao kwenye kwaya. Akina Shimei hapo anajua habari zako zote. Na sutwa na watu wote, usisutwe na Shimei. Akina Shimei, hey, unapata tatizo mjini, Shimei wa kijijini kwenu pale wanako nyumba wanaelewa. Wanaelewa akina Shimei. Na wanasemezana na kupelekeana habari akina Shimei. Hautafanya kitu ambacho hakitajulikana. Lazima akina Shimei wakukuzomea wapo, wakukusema wapo, wakuzungumza na wewe live wapo. Manake Nathan alimwambia umesamehewa Daudi, lakini umewapa adui za Bwana nafasi ya kukufuru. Na mimi ninawaomba katika neno la Bwana jioni ya leo, unapotenda dhambi unawapa nafasi maadui zako kukung'ong'a. Yuko wapi Mungu wake? Alikuwa anajidai ana hela, alikuwa anajidai ana cheo, alikuwa anajidai na hubiri, alikuwa anajidai mchungaji. Unawapa adui za Bwana nafasi ya kukufuru. Na mimi ninakufundisha leo, usiku huu wa leo, ukiishi maisha ya utakatifu, ujue kwa hakika ya kwamba umeamua kuwafunga maadui zako vinywa, hawatakaa wapate kitu cha kuzungumza chochote. Once unapofanya dhambi, umewapa nafasi ya maadui zako kukufuru. Na ndio maana alimwambia Nathan, alimwambia Daudi, umewapa nafasi ya adui zako kukufuru. Shimei akainuka, rusha mawe.
Huyo mtu mwenye dhambi, tukane mfalme, umeingilia msafara wa rais kwa mawe, piga kelele, huna maana, tapeli mkubwa, tunakujua, piga mawe, rusha mavumbi. Daudi yuko ng'ambo hii, Shimei yuko ng'ambo hii. Daudi akiingia hapa na Shimei yuko naye, wanaenda naye hivi sambamba, anamwaibisha mbele za jeshi. Umewapa adui za Bwana nafasi ya kukufuru.